Kwa yoyote mwenye kutafuta riziki usiwe mchoyo. Kile unachopata nawe pia toa kidogo. Mwenyezi Mungu asema wa anfiqu mimma razaqnakum, toeni yale Mwenyezi Mungu aliyowapatia. Na kutoa si lazima uwe tajiri, utatoa kulingana na uwezo wako, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Kwa hivyo toa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Asma, ya Asma, ya Asma anfiqi yunfiqi Allahu alayk, ya Asma anfiqi yunfiqi Allahu alayk, ya Asma anfiqi yunfiqi Allahu alayk. Ewe Asma toa na Allah naye atatoa juu yako. Ewe Asma toa, Allah atatoa juu yako nawe. Yeye Asma toa. Asma alikuwa ni binti wa Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Ar-Rasul amwambia mwanamke huu wa khairi, amwambia toa Asma, na wewe utaona vile Mwenyezi Mungu naye atakavyotoa kwako. Na Mwenyezi Mungu akitoa atakufurahisha, bali atakushangaza. Na hii ni sunna inajulikana ya kwamba mwenye kuwa na huruma na watu akawasaidia, Mwenyezi Mungu naye humsaidia hata kama akiwa si Muislamu. Ndio maana utaona wasiokuwa Waislamu wamejua siri hii. Utaona watu ambao ni wabaniani wenye kuabudu masanamu lakini wanatoa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu wajua kwamba itakuja zaidi. Na katika mambo ambayo watakana mu'min awe nayo ni tabia ya kutoa, kwa sababu itakufungulia milango ya khairi na itakuwa sababu ya Allah jalla jalalu kukufungulia wewe milango ya riziki. Na nataka niwapatie suluhisho kwa yeyote ambaye atakayeogopa kutoa. Saa zingine wataka kutoa lakini uogopa. Usiogope kutoa. Toa hata kama ni kidogo. Toa hata kama ni kidogo. Na hadithi hii itakushajiisha usiwe ni mwenye kuogopa pindi unapotaka kutoa. Asema ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, ma naqasa al-malu bisadaqa, mali haijawahi kupunguka kwa kutoa sadaka, abadan haijawahi. Ukitoa Mwenyezi Mungu ataleta nyingi zaidi, lakini wewe usitoe ili upate nyingi, toa kwa sababu unataka kumridhisha nani? Allah fi'un, Allah jalla jalalu. Kwa hivyo katika mambo ambayo yatakayokusaidia katika wewe kupata wepesi katika riziki yako, nasaha yangu kwako ni kwamba, na kwa waumini, kuweni na tabia ya kutoa, msiwe na uchoyo. Msiwe na uchoyo. Hakuna khairi katika uchoyo, hakuna khairi katika ubakhili. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Allah, ewe Mola wangu, na kuomba unihifadhi na tabia hii mbaya ya uchoyo na ubakhili, niepushe na tabia hii mbaya. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukimuona yuomba Allah muepushe na jambo fulani, hilo jambo ni khairi ama ni shari? Na wauliza tena mara pili, ukimuona au umsikie Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuomba Allah muepushe na tabia hiyo, ni tabia nzuri au tabia mbaya? Narudia tena mara tatu, ukimsikia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam au ukamuomba akimuomba Allah, ya Allah usinijalie niwe miongoni mwa wale watu wenye kuwa na tabia hii, hilo ni jambo. Kwa nini yoomba asiwe katika hawa? Kwa sababu ni jambo la kufanikiwa ama kuangamia. Tuepukane na ubakhili, kwa sababu alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika minal bukhl, e Mola nakuomba unilinde na ubakhili na uchoyo, kwa sababu ni shari, kwa sababu ni shari, kwa kizuia naye Allah atazuia. Na unapomsaidia mtu usitarajie kitu kutoka kwako, wala usitarajie hata shukrani. Wewe fanya kwa ajili ya Allah, kama alivyotufundisha Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa za watu wa peponi katika Qur'ani. Allah asema wanapofaa watu na kuwasaidia watu hawatarajii malipo wala hata shukrani hawasubiri. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hata shukrani hatungojei.
Au shukrani kwa ile uliyofanya, mimi hata nilikuwa sisubiri. Ukiniambia wewe mwenye kupewa, wewe uliopewa umeamrishwa ushukuru. Wewe uliopewa umeamrishwa ushukuru. Man la yashkuri nas la yashkuri. Lazima ushukuru wale waliokufanyia wema. Ama yule mwenye kufanya afundishwe, we hata shukrani yao usisubiri. Yeye afanya asifanye usisubiri. Ama yule aliyefanya ni lazima afanye, lakini afanya kwa sababu ni amri kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sifa ya mtu kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba yashukuru waja wa Mwenyezi Mungu. Man la yashkuri nas la yashkurillah.